Na mambo vipi mtazamaji Nakivona Media? Karibu kwenye Red Card ya Nakivona Media. Red Card inazungumzia masuala mazima ya michezo ambayo yamezingua hususan kwenye viwanja, lakini pia yeyote ambayo anahusiana na masuala mazima ya michezo, akiwa mchezaji, referee, coach au bodi ya ligi au TFF, yote tunawachana au kuelekeza namna ambavyo wanatakiwa kukifanya. Sasa leo niko hapa kuzungumzia kuhusiana na mchezo wa dabi ya Kariakoo. Kwanza nikurudishe nyuma, mchezo huu utakuwa kuchezwa Machi 8, 2025 kuweza kuahirishwa kwa sababu mbalimbali. Moja ya sababu ambazo ziliweza kutokea pale Simba Sports Club kudai kwamba wao walizuiliwa kuingia kwenye kiwanja cha mazoezi kufanya mazoezi ili kujiweka sawa au kuangalia uwanja kuelekea katika mchezo wao ambao utakiwa kucheza Machi 8 dhidi ya mtani wao Dar es Salaam Young African. Lakini pia Yanga wao kugomea kuzuia Simba kufanya mazoezi ilipelekea Simba mara baada ya kutoka pale kwenye dimba la Benjamin Mkapa kwenda kuandika waraka mkubwa kweli kweli kutoa malalamiko yao kwa bodi ya ligi pamoja na TFF kwamba hawajatendewa haki kwa sababu wao wanavyoamini sheria na taratibu zilivyo kwamba lazima timu ngeni iende kwenda kufanya mazoezi kwenye uwanja husika siku moja na muda ule ule ambao mechi itachezwa. Simba walifanya hivyo, ikitokea kuweza kuzuiliwa na mabamsa wa Yanga. Lakini pia Yanga wao wakasisitiza kwamba mchezo utakuwa vile vile na kuwasisitiza wanachama wao pamoja na mashabiki kuelekea katika dimba la Benjamin Mkapa Machi 8 kwenda kucheki game dhidi ya Simba Sports Club. Kweli mashabiki walienda kwenye uwanja ule, walienda wakatolewa nje mara baada ya dakika kadhaa kuweza kufika, na hapo hapo bodi ya ligi tayari ilikuwa ishatoa taarifa kwamba mchezo umegairishwa au umehairishwa na utapangiwa tarehe nyingine ya kuchezwa. Yanga wakasema sisi hilo hatukulibali na kukaa na bodi na kamati yao na kusema kwamba kama ni mechi siku nyingine wao hawachezi. Hiyo ikaenda mpaka hivi sasa bodi ya ligi imepanga ratiba nyingine ya kucheza mchezo Juni 15, 2025. Yanga wamesisitiza kwamba hawachezi na wao jana waliandika tena kwenye peji yao za Instagram kwamba mechi ambazo zimesalia ni mechi mbili tu na mechi ya tatu ni mechi ya fainali dhidi ya Singida Black Stars, mchezo ambao utachezwa Zanzibar kama sijakosea. Kwa hiyo hii scenario nzima kwa nini imetokea? Kikubwa ni bodi ya ligi, wao ndio walikosea kitu kikubwa kuwa hapa. Walitumia busara au hekima kuweza au favor kuweza kuahirisha mchezo huu. Walivyochukua taarifa kutoka kwa Simba Sports Club, maelezo yao, wakaamua kutumia favor kuweza kugairi mchezo usichezweke Machi 8, 2025. Nini ambacho nataka kukuambia kwamba bodi ya ligi pamoja na TFF hizi favor ambazo wanazipa vilabu hivi viwili Simba na Yanga ndiyo ambao inaenda kupelekea kuharibu ligi yetu. Ikumbukwe hivi sasa ligi kuu soka Tanzania bara iko kwenye nambari 5 kwa ubora barani Afrika. Ni ligi kubwa kweli kweli. Timu nchi nyingi zinatamani kuwa kwenye sehemu hiyo ya rank ya CAF kwa sehemu hiyo, lakini hawajapata. Lakini ligi yetu ya Tanzania bara NBC Premier League ambayo hivi sasa inaitwa imekuwa kwenye nafasi hiyo ya 5. Kwa hiyo hizi favor na hizi huruma huruma kwa vilabu hivi viwili Simba na Yanga ndio inakuja kuwa gharimu bodi ya ligi na TFF, mpaka wanakuja kutukanwa, mpaka wanakuja kusemwa maneno mabaya kwamba wengine wanadai kusema kwamba hatuipendi bodi ya ligi, hatupendi wa viongozi kadhaa kwenye bodi ya ligi pamoja na TFF, kwa maana kwamba wameshindwa kutekeleza wajibu wao, wameshindwa kuendana na kasi ya ligi ambayo vilivyo. Hiki ndio kinapelekea kwamba wao waonekane hawafanyi kazi vizuri, licha ya kuwa wamekuwa wakifanya favor nyingi sana kwenye vilabu hivi vya Simba na Yanga. Kwa hiyo ninachokizungumza kwamba bodi ya ligi pamoja na TFF waache kuzionea huruma hizi timu mbili Simba na Yanga. Wakikosea basi watoe adhabu kadri ambavyo sheria na taratibu zinaruhusu. Kama amekosea Yanga mpe adhabu ile ile, kama amekosea Simba mpe adhabu ile ile, ili tu iwe fundisho kwa vilabu vingine ambavyo vinachipukia, iwe fundisho kwa timu hizi zote mbili, kwa sababu tunafahamu kwamba Hivi vilabu vinachagua uongozi kila baada ya miaka 4, lakini wengine miaka 5 wanachagua uongozi mwingine. Kwa uongozi mwingine unavyokuja kwenye klabu ile, wanajua kabisa sheria na taratibu za TFF ziko hivi. Na kingine labda niulize bodi ya ligi na TFF, kabla ligi haijaanza lazima muite timu zote ambazo zinashiriki ligi kuu soka Tanzania bara. Kwanza hizi sheria huwa hamuambii hizi sheria kwamba timu hii ikifanya hivi itafanya hivi, huwa hamwambii. Kama mnawaambia na wanafanya hivi, basi wameanza kuwadharau. Kwa hiyo hizi dharau lazima nyinyi bodi ya ligi pamoja na TFF mzizuie kwa kufuata taratibu na sheria ambazo zinasema za soka au za mpira wa miguu Tanzania. Mimi kwa ukubwa ni washauri, kama ikitokea mechi ya Juni 15 kati ya Yanga na Simba haijachezwa tena, hiyo bodi ya ligi pamoja na TFF kwa ujumla lazima waachane na kuzidekeza hizi timu kubwa za Simba na Yanga. Kwa maana gani? Kwamba pindi tu timu yoyote ikikosea lazima iadhibiwe kutokana na sheria na taratibu ambazo zinasema, ili tu mwenzake aweze kujifunza kutokana na hili ambalo limefanyika kwa mwenzake. Mimi naitwa Nixon Mwageni, mzee wa Red Card. Nilikuwa kujuza kuhusiana na mchezo wa Juni 15, 2025 Yanga na Simba, na nimeongea kwa ukubwa kwelikweli kuhusiana na mambo ambayo bodi ya ligi pamoja na TFF wanatakiwa kuhangaika nayo ili mchezo huu uweze kuchezwa, lakini pia kwa mustakabali mkubwa wa ligi yetu ya Tanzania bara. Tukutane siku nyingine na wakati mwingine. Bye bye.